Chuo Kikuu cha CBE jijini Dar es Salaam miaka 58 sasa kimekuwa kikitoa huduma ya masomo biashara kwa wajasiriamali kwa wahitimu wa uhitaji kulingana na uhitaji wa soko ili kuweza kutoa mchango kwa viwanda biashara katika ukuaji wa uchumi nchini. Mkuu wa chuo hicho Profesa Edda Tandi Lwoga amesema kwa mwaka huu mwezi Septemba wataanza kutoa kozi mpya za masomo ikiwemo uchumi wa fedha, usimamizi wa usafirishaji, usimamizi wa kumbukumbu, digital marketing katika stashahada. Hii ni kuendana na kasi ya soko kwa sasa.
Chuo kimekuwa kinabadili mitaala yake na kuongeza kozi mpya zinazoendana na uchumi, biashara, maendeleo, lakini pia na mapinduzi ya teknolojia ambayo tumekuwa tukiyaona. Hivyo kwa kutambua hili, chuo chetu kimeanzisha kozi ambazo zitaanza kufundishwa mwezi Septemba mwaka huu, na hizi kozi zimejikita kuanzia astashahada ya msingi, yani certificate, diploma, bachelor na masters ambazo nitazielezea kwa ufupi. Kwa upande wa astashahada ya msingi, yani basic certificate, kwa mwaka huu wa masomo tunaenda kuanza kutoa stashahada ya msingi katika uchumi na fedha, yani economics and finance. Tutatoa pia masomo katika usimamizi wa usafirishaji. Hii ni kozi mpya pia ambayo kwa Kiingereza inaitwa Logistics and Transport. Lakini pia tunaenda kuanza kutoa stashahada ya msingi ya ujasiriamali na ubunifu, yani Entrepreneurship and Innovation. Lakini pia stashahada ya msingi ya uongozi wa biashara, usimamizi wa kumbukumbu na makavazi, yani Business Administration in Records Management and Archives. Lakini pia tunaenda kutoa stashahada ya msingi katika digital marketing, lakini pia marketing in tourism and event management. Waandishi wa habari, kama mtaona, tumejitahidi kujikita kwenye maeneo ya biashara, lakini pia usimamizi wa uchumi na fedha, lakini pia na kwenye mambo ya kidijitali ambayo ndio sasa hivi yana ulimwengu unakoelekea. Sifa za kujiunga katika hizi ngazi ya basic certificate, yani stashahada ya msingi, mwanafunzi katika ngazi hii tunampokea ambaye amemaliza kidato cha 4 na kufaulu walau masomo 4, na hapa tunaanza kumpa elimu ya msingi katika fani hizi husika. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na stashahada ya msingi, kwa mwaka huu mpya wa masomo tunaenda kuanza kutoa stashahada, yani diploma ya miaka 2, ambako tutatoa katika maeneo yote haya: uchumi na fedha, diploma katika usimamizi na usafirishaji, yani logistics and transport, ujasiriamali na ubunifu, yani entrepreneurship and innovation, lakini pia mambo ya records management, marketing, digital marketing, lakini pia marketing in tourism and event management. Na sifa za kujiunga kwenye hii stashahada, yani diploma, tunampokea mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha 6 mwenye principal pass na subsidiary moja kwenye combination yake.
Sisi huwa tunafanya research. Tunaenda kwa wale watu ambao wamewaajiri wanafunzi wetu. Mwaka jana tulifanya utafiti nchi nzima, tulienda kila wilaya ya nchi hii kuwatafuta wale waliowaajiri watu wetu, na tuliwauliza ni namna gani ambavyo wale watu wetu wanafanya vizuri. Matokeo tuliopata kutokana na utafiti, watu wetu wanaweza, na wanapoajiriwa wakifika kule hawahitaji kufundishwa, wanaweza kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanywa. Lakini kabla hatujatengeneza mitaala yetu, kama mitaala yote hii mipya ambayo umeambiwa hapa, utaratibu wa kutengeneza ni kwamba tunaenda sokoni kwa waajiri wa mashirika ya umma na binafsi kuwauliza wanataka mtu wa namna gani.